Hapa kuhusiana na kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 180 kama si dakika 90 za mchezo wa Simba dhidi ya Red Arrows uliotokea uliochezwa huko nchini Zambia, lakini pia ule ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin Estadio de Benjamin Mkapa. Karibu tuzungumze na ALLY Kamwe kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Karibu Mpenja TV.
Mchezo wa pili Hassan Dilunga, pressing yake individually, anaona mpira anajaribu kufukuza, unakuwa unasema una ule moyo wa Simba mwindaji, unajaribu kuchase kila ambacho kiko mbele yako. Dilunga na press, timu inahitaji goli, anajitoa na press, anakuja anafunga. Collective spirit hiyo unaiona wachezaji walivyokuwa wanacheza, wako 2-2, mambo yanaonekana hayako sawa, lakini concentration haikupotea, bado walikuwa wako organized, wanajaribu kupambana Red Arrows wasipate goli la tatu. Kwa hiyo kwa vituo vitatu nafikiri vimewasaidia sana Simba kwenye huu mchezo wa pili na hata kulipia kwenye mchezo wa kwanza kupata nafasi ya kucheza hatua ya makundi.
Kwa nini Morrison alikuwa hana faida ndani ya dakika 30 za mwisho na mwalimu akamtoa?
Morrison ni aina ya winga ambaye anahitaji huduma. Utamuona sana muda ambako timu itakuwa na umiliki wa mpira. Timu ikiwa na umiliki wa mpira, tafsiri yake ni kwa midfielders watakuwa wana uwezo wa kufanya kugawa mipira either kulia au kushoto. Morrison anacheza upande wa kushoto mara mwingi na kuna wakati ana switch pia upande wa kulia. Ili aweze kuwa na operate kule, lazima huduma ya mipira iweze kwenda. Sasa ukiangalia kwenye mchezo huu wa leo, Red Arrows kuna namna waliweza kuwa off midfielders wa Simba, Rally Bwalya na Kanuti. Of course Mkude alikuwa chini sana, ambaye pia na yeye alielemewa kwa sababu alikuwa anakosa huduma. Kanuti ulikuwa unategemea kwenye operation ya 4-3-3 angecheza kama box to box, hakucheza hivyo. Bwalya alikuwa completely off, humuoni nyuma ya mshambuliaji, humuoni katikati ya Kanuti, humuoni akitoa msaada kwa Mkude. Amehusika pia hata kwenye goli la pili ambalo alifunga Red Arrows. Bwalya hakuwa kwenye wanasema hakuwa kwenye mchezo kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo alikuwa yuko off. Akiwa yuko off ina maana huduma hakuna tena pembezoni mwa uwanja. Then Morrison akawa ni mtalii kwenye pitch, akawa huoni ile faida yake. Muda mwingi anapenda apate mpira 1v1 situation, yuko na hizo skills, anaweza kuleta madhara. Kwa hiyo hakuna huduma, hakuna Morrison. Ikawa rahisi kwa Red Arrows kudili naye, na mwalimu baadaye akaona no, siwezi kucheza dakika 90 na mchezaji ambaye hana faida muda ambako mimi sina mpira. Huu ni mchezo ambao nahitaji zaidi matokeo kuliko kushinda. Nahitaji kufuzu kwa maana ya kuto kufungwa idadi kubwa magoli yuko nilifunga mimi katika mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo sihitaji kuwa na mchezaji ambaye atakuwa hana impact muda ambako sina mpira. Then akamdrop Morrison na akamuingiza Shomari Kapombe.
Bila shaka mwalimu Pablo kuna kitu ameondoka nacho kwenye daftari lake la kazi la kila siku, lakini sisi ambao tunatazama mchezo huu wa mpira wa miguu ambao ni mchezo wa wazi, pia tumeondoka na kitu ambacho kinafunzwa hapa. Simba hii ya dakika 50 za kipindi cha kwanza ni kama inatupa hofu hivi huko mbeleni kukoje, kwa sababu kuna timu ambazo zimeweka utawala wao kwenye kombe hili la shirikisho, kwa mfano Pyramids. What if wakikutana na Pyramid hata kesho? Ali, umejifunza nini kutokana na mchezo huu wa leo, lakini hata mfululizo wa mechi mbili za Simba za hivi karibuni?
Kwanza ni mapema sana kujaribu kutazama mipango aliyokuwa nao Pablo kiufundi kwenye approach mbalimbali. Mapema sana kwa sababu hajapata wiki za kutosha kwenye uwanja wa mazoezi kujua capacity ya wachezaji aliokuwa nao, kujua plan mbalimbali ambazo yuko nazo zinaweza kufanya vipi aina ya group ya player ambayo yuko nayo. Kwa hiyo unachokichukua kwenye michezo hii, cha kwanza kabisa ambacho nafikiri kila shabiki amekiona, bado Simba wana struggle na kudili na mipira ya aerial balls, mipira ya juu inayoingia kwenye box lao. Bado Simba wana struggle, wali struggle akiwa na mwalimu tofauti hata na Pablo. Kwa hiyo hiyo ni shida ambayo sasa inabidi ianze kutatuliwa. Either ni individual kwamba hawana strong player ambao wana hiyo capacity ya kucheza aerial balls, au hawajapata system nzuri inawasaidia kucheza hizo aerial balls. Kwa sababu ni mtihani mwingine ambao mashabiki, viongozi wanamwachia Pablo. Tuna hili shida, timu yetu inasumbuliwa sana mipira ya juu. Leo cross 18, zile cross kama unacheza dhidi ya Raja, likes ya TP Mazembe, sio Pyramids, cross 10 zikikatiza kwenye boksi lako free, mtu anapiga kichwa, kwa quality ya wale jamaa wanaweza kuadhibu goli 3, 4 mpaka 5. Kwa hiyo ni namna ambavyo wanabidi walitatue tatizo hili mapema kuelekea kwenye hatua ya makundi. Uzuri au ubaya wa michuano ya Afrika, the more unakwenda kwenye hatua nyingine, ndio the more ugumu pia unaongezeka. Unakutana na mpinzani strong tofauti unavyotoka awali. Kwa hiyo unataka upunguze makosa ambayo uko nayo kwenye hatua hiyo. Kwa nafikiri kwa Pablo akiendelea kupata muda wa kutosha kwenye uwanja wa mazoezi, akajua wachezaji aliokuwa nao individually, mchezaji mmoja mmoja akampitia, akaona anaweza pengine kupata system nyingine ambayo itamsaidia kudili na hizo mipira iliyokufa. Lakini pia Simba anakwenda kwenye dirisha dogo. Naona kwenye vyombo vya habari target kubwa iko kwa eneo la ushambuliaji. Naona rumors mbalimbali ni kuhusu washambuliaji, lakini bado safu ya ulinzi Simba wanahitaji waifanyie jambo. Alikuja Henok, lakini naona bado wanahitaji kupata watu ambao ni top level kwenye nafasi zile. Sisemi kwamba waliokuwepo ni wabaya, lakini pengine wamecheza mfululizo, wako na fatigue, pengine age ilivyopanda sana, sasa performance intensity ikiwa kubwa, performance yao inashuka. Kwa lazima wafanye pia research nzuri kujua kwamba tatizo la pale kwenye center back wanakwenda kulitibu vipi, hasa ukienda kwenye hatua ya makundi na robo finali, kwa sababu michuano hii ya shirikisho kwa historia ambayo Simba yuko nayo kwenye Champions League kwa miaka ya karibuni, hii ni michuano ambayo si vibaya kama wataset target ya kucheza nusu finali, si vibaya, wanaweza wakaset target hiyo na historia hivi karibuni ikawalinda. Kwa hiyo naamini dirisha dogo lipo karibu, mwalimu tayari ana muda wa kupata mazoezi na vijana wake, wanaweza kuja kutibu hii shida ambayo inaonekana inawasumbua kwenye michuano ya kimataifa.
Tumezungumza kuhusiana na safu ya ulinzi, ikoje safu ya kiungo cha Simba? Tunamwangalia Sadio Kanouté, mchezaji ambaye kama misingi yake ni ya kucheza Ulaya, hivi soka lake la Kiafrika Afrika kama linakuwa gumu, lakini ana survive kwenye kikosi, anacheza na Jonas Gerald Mkude, mambo yanaenda. Watu wanatarajia kuona mengi kuliko haya ambayo Simba wanafanya hivi sasa. Unaonaje viungo wa Simba?
Mimi nafikiri kwa opinion yangu, kama atarejea Tadeo Lwanga hivi karibuni, then Mkude akacheza pacha na Tadeo Lwanga mbele ya Rally Bwalya au Osman Sako maybe kama atarudi na yeye, lakini nazungumzia pivot ya chini, Mkude na Lwanga itakuwa ni chaguo sahihi sana kuliko Kanouté. Kanouté bado yani hajaweza kuadapt vizuri soka la Simba, lakini pia bado hata yeye naona hajakuwa na fitness nzuri ya compete against strong midfielders. Anacheza na aibu, bado anacheza na aibu. Kuna sehemu za tackling anazifanya kwa kuogopa, mipira ya juu hugombea kimo chake, hutegemea dominant mipira ya juu, hafanyi hivyo. Kwa hiyo nafikiri akirejea Tadeo Lwanga, competition itakuwa kubwa sana, pengine Kanouté.